Nawe mwingi tu kabla ya rais kuweza kusema na taifa. Mtazamaji wangu, ni kupelekea katika makao ya bunge ambapo mwanahabari mwenza Ibrahim Karanja sasa yupo tayari. Naona mvua imeweza kuwapa nafasi ya kusema na Wakenya. Ibrahim, upande ni wako, karibu.
Naam, Lois, bado tupo katika majengo ya bunge hapa ambapo baada ya saa chache ama dakika chache zijazo Rais William Ruto atakuwa hapa kuelezea mustakabali wa taifa. Tupo wapi kama taifa la Kenya? Na maswali ni mingi ambayo Wakenya wanajiuliza. Awali tulipokuwa tukizungumza, mtazamaji, nilikwambia kuhusu baadhi ya nguzo ambazo tunatarajia rais awe akizungumzia, na pia nikakwambia baadhi ya mambo hayo ni mambo ambayo tayari mjadala kuyahusu yanaendelea katika maeneo ya umma, kuzungumza kuhusu uchumi wa taifa. Serikali kwa siku za hivi majuzi imekuwa ikisema kwamba uchumi wa taifa umeimarika zaidi, na kwa sasa sitazungumza peke yangu, nina viongozi ambao wanashikilia wadhifa muhimu sana katika taifa hili. Nazungumza kuhusu Seneta Stewart Madzayo ambaye ni seneta wa Kilifi, vilevile ni kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti. Vilevile ninaye Seneta Ali Roba ambaye ni seneta wa kaunti ya Mandera, vilevile ni kiongozi wa chama cha UDM. Kwa hiyo wakati ambapo nazungumza kuhusu viongozi nilionao ni viongozi ambao wanaelewa moyo wa taifa unapigia wapi, ni vipi ambavyo taifa lipo, na nieleze tu kisiasa ili mtazamaji utakuwa ukielewa wakati ambapo pia wanazungumza ni kwamba Seneta Madzayo ni wa chama cha ODM. Kwa hiyo katika wanasema upinzani, lakini kwa sasa tupo katika serikali ya muungano broad based. Tutakuwa tukifahamu basi tuko vipi. Seneta Roba ni wa chama cha UDM. UDM katika karatasi ipo katika Azimio, lakini katika misimamo na maadili imekuwa ikiwa katika misimamo na maadili ya vyama vya Kenya Kwanza. Kwa hiyo karibuni sana Seneta Roba, Seneta Madzayo. Leo hii tuzungumze moja kwa moja katika NTV.
Asante.
Asante Bwana Karanja, na kukosoa tu katika rekodi ya Registrar of Political Parties.
Naam.
We are officially coalition member of Kenya Kwanza.
Naam. Seneta Madzayo atakupinga kidogo, atasema kwamba wewe bado ni mwana Azimio.
Kukosoa tu.
Kweli manake hatujaachana tokea tuoane,
Bado hakuna karatasi za talaka.
hatujaachana. Ile karatasi ile ambayo tuliandika mkataba bado uko hai.
Kwa hali halisi ni ipi?
Ananipenda, wao wananipenda na mimi nawapenda. Ni hali hiyo tu. Asante sana Karanja.
Asante. Asante, tuzungumze kuhusu mambo ambayo wengi wanatarajia Rais William Ruto atakuwa akizungumza leo hii. Na Seneta Roba ulisema wewe haupendi sana kuzungumza kuhusu matarajio, ila kuna mambo ambayo ni wazi taifa linazungumzia na ni mambo ambayo rais, wengi wanatarajia kwamba rais atakuwa akigusilia. Swala la kwanza ni kuhusu uchumi. Hotuba ya rais leo hii wakati ambapo atakuwa akijadili, akizungumza na bunge, nyinyi katika seneti na pia wanabunge la kitaifa, tunatarajia atataja sana swala la uchumi. Kwa nini nasema hivi? Katika siku za hivi majuzi tumeshuhudia baraza la mawaziri likitoa taarifa na kusema kwamba uchumi umeimarika maradufu. Tumeshuhudia waziri wa fedha John Mbadi akija katika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa na kusema kwamba hali iko sawa kiuchumi. Ila Wakenya wanasema kwamba uchumi huu ambao tunaambiwa upo sawa. Senator Roba, unaweza ukatumia lugha ambayo utahisi vyema kuelezea zaidi nayo. Uchumi huu sisi kama Wakenya hatuuhisi. Uzuri wake uko wapi? Ama itachukua nini tuhisi uzuri ama ubora wa uchumi huu?
Thank you very much. I think first the main problem in according to my own interpretation is that the expectations that were created by Kenya Kwanza team during campaigns have put the public expectation at tropopause, way above levels that it's not easy to manage, because once you create that expectation, now to address becomes subject to interpretation of the public, because they were expecting immediately the government takes over that some of these realities will start being realized. However, having said that, maybe largely what drives these expectations are pro-poor programs that touch on the lowest cadre of the population, so that it is felt. Some of those have worked. For For example, when we came in, the prices of essential goods were very high. Now they have come down substantively. That is a critical indicator that the economy is doing well, or inflation, as our colleague Mbadi has said, has tremendously improved. Some of the issues that may not touch that local population at that lowest level, such as exchange rate. When this government came in, it was at 168 to the dollar, and it has drastically come down to about 130 on average. At the point we realized that most critics have said that this is a glitch, a hitch, something that is a fluke because we paid off Eurobond and this situation is short-lived and that issue. However, it has sustained, and that is a very positive issue that if you look at it. Now, I also sit as the chair of Senate Standing Committee on Finance and Budget. If you look at issues of debt repayment, it has improved. When this government came in, we were near blacklisting. It was a very serious issue of concern for the government to be able to access external debt. Now, because of paying off and complying, even our repayment rate has more than doubled. It has gone to almost 1.5 trillion in terms of repayment.
Lakini
But these are not things that the local mwananchi can feel. It will take time within the system for it. My take is that the government needs to really, at supersonic rate, move into some serious pro-poor programs that the local mwananchi at the lowest cadre are able to feel.
maanake Senator, wakati tunasema ambapo tumelipa deni, tumejipanga kiuchumi, unavyosema inflation, gharama ya bidhaa imekwenda chini vile vile. Kwa gharama gani? Maanake Wakenya pesa mfukoni wanasema hatuna. Kwa hiyo tuna serikali upande mmoja inajidai kwamba mambo yako sawa, Mkenya anasema pesa hazipo. Kwa hiyo kwa gharama gani? Alafu wakati ambapo unajibu pia nitakuwa nikielekea kwa Senator Madzayo.
Vile nilivyokuelezea, mabadiliko ambayo nimezungumzia yote ni mabadiliko at policy level, haijaweza kutiririka kufikia wananchi wa kada ya chini, ndio waweze kuhisi ya kwamba kuna mabadiliko ya kiuchumi katika nchi.
Naam.
Na ukikuta mambo ambayo nimezungumzia ni tofauti na programs ambazo zingeguzia watu wa chini kabisa. Kwa mfano, nikiwa gavana kaunti ya Mandera, wakati tulikuwa tunafanya program nyingi, imebidi tuangalie program ambayo inaguzia mwananchi wa chini. Tumeweza kuajiri hata kina mama ambao hawajasoma kuweza kunyunyuzia miti maji 1300 na kulipa hawa mishahara 10,000 kila mwezi, kuweza kuhakikisha pesa inafikia wananchi wa kada ya chini.
Naam. Naam. Naam.
Program kama hizo ndo zinahitajika kufanyika. Bado wananchi hawajaanza kuhisi, na ni mzuri tubadilishe mwenendo.
Ni vizuri tubadilishe mwenendo.
Yeah.
Seneta Madzayo, mwaka jana wakati ambapo Rais William Ruto akiwa hapa bungeni, ndio tulikuwa tunazungumza kuhusu sheria ya fedha mwaka 2023. Kwa mara ya kwanza sheria ya fedha ambayo ilileta kodi ya nyumba, housing levy na mambo kama hayo, na Wakenya walikuwa wakilalamika. Rais akatueleza wakati huo kwamba tujikaze mikanda kidogo tu, kwamba we are ready for take off. Baada ya sheria hiyo ya fedha tukubali, kisha kuna take off. Ndio kauli hii hii ambayo Senator Roba leo hii anatuambia kwamba policies zimefanywa ila mwananchi hajapata kusikia. Vile vile rais alituambia hivyo mwaka jana, tunatarajia atuambie hivyo mwaka huu. Ni lini ambapo kulingana na wewe mwananchi anastahili kuanza kuhisi ubora wa uchumi huu?
Kitu cha kwanza wajua, Roba ni
Naam.
mwenyekiti wa
Kamati ya fedha. Naam.
kamati ya fedha. Kwa hiyo akifafanua anaweza kuwa anafafanua kwa ujuu zaidi, lakini ukweli ni kwamba pesa haziko katika mifuko ya Wakenya. Hizo pesa za kulipa madeni ziko, wanaweza kulipa madeni, lakini pesa ambazo taslim ambazo wananchi wanatarajia ni kwamba yule aliye katika ndani ya jua kali anaweza kuwa na pesa katika mfuko na kuweza kwenda nyumbani kwake jioni kuweza kununua bidhaa fulani, Kwenda kuketi na watoto wake na mke wake, ama kuketi kwenye nyumba yake na kupata chakula kutokea kwa sahani kupitia kwa mdomo.
Naam.
Lakini kwa hivi sasa Wakenya hiyo nafasi hiyo hawana. Ni umaskini umekithiri kwa Wakenya. Huo ndio ukweli.
Tumia kipaza sauti tafadhali. Naam.
Huo ndio ukweli. Umaskini umekithiri, tena umekithiri sana katika nyumba za Wakenya.
Naam. Kwa hiyo wanasema kwamba ndio tunatayarisha mambo. Mwaka uliopita rais alituambia kaza mikanda, mambo itakuwa sawa. Leo hii Seneta Roba anatuambia tumetengeza sheria.
Unajua, ngoja nikwambie ndugu yangu, tulipokuwa tunaenda katika kampeni ilikuwa kwamba nyinyi mkinipa kura, huu uchumi nitauanzisha kuanzia chini tukienda juu.
Naam.
Sana sana nitalenga nyinyi hapa katikati, nyinyi wenye kubeba mikokoteni hapa.
Hustlers.
Unasikia? Mikokoteni nini nini, kwa watu wanafanya kazi katika hali ya chini. Hao ndio walikuwa waangaziwe macho sana. Sasa tumefika, tunaenda mwaka wa tatu. Huo uchumi huo haujaondoka kuanzia kwenye ardhi.
Tumia kipaza sauti tafadhali.
Unasikia?
Naam.
Pole pole. Wajua sisi tumezoea kuongea kule ndani ya bunge tukiwa hatushiki microphone kama hivi.
Kwenye studio. Oh, ah.
Sasa unanitesa. Lakini hakuna wasiwasi, tutajaribu. Kwa hiyo tukisema ya kwamba kuna Mkenya ambaye yuko na pesa katika mifuko hivi sasa, tutakuwa tunajidanganya.
Naam.
Ni Wakenya kidogo sana ambao wanaishi katika maisha ya afueni. Kwa hiyo mimi nasema ikiwa tutatarajia maisha yawe mazuri, rais hawezi kutupatia mwelekeo. Leo aseme kinaga ubaga mwelekeo wake uko vipi, ili kuona ya kwamba maisha ya mwananchi wa Kenya yameweza kupata afueni, ili aweze kuishi kama anajidai akiwa yeye ni Mkenya.
Naam. Aha.
Lakini hivi sasa hakuna hata Mkenya yoyote ukienda hapa barabarani ukimwambia wewe wajidai kama Mkenya, atakwambia hapana, mimi najisikitikia kuwa Mkenya.
Kwa Mkenya.
Yes.
Seneta Roba, kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, tutajibu swali hili kwa haraka alafu tuchukue mapumziko kisha tuje. Kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, ni kipi ambacho kinastahili kufanyika? Umesema kwamba sheria zishafanywa, ila mwananchi hataki kuelezwa kuhusu sheria. Kwa mfano, mwananchi aliye sokoni Gikomba kwa sasa hafahamu kuhusu sheria, anataka kufahamu pesa nitazipata lini, maisha yangu yataimarika lini. Kwa hiyo ni hatua zipi ambazo lazima zichukuliwe?
As a matter of urgency, for purpose of relevance of this government, it's very, very critical that we are at half, about 50% of the term of the government has lapsed. It's very critical for the government to get itself out of this perception that is engulfing the public, to adapt, serious pro-poor programs, serious programs that the public will feel it.
Naam.
For example, recently the president-elect, Donald Trump, was elected.
Naam.
If you look at the pronouncement of that president, is every aspect he's talking about are aspects that touch on the local citizens, improving the workers, improving people, tax deductible issues at different levels of government. And such are issues that are required so that the public can start feeling in terms of that. Then the drivers of the economy in terms of the sectors that drive the economy need to be invested in a way that the local mwananchi feels it at the grassroots. The maize farmer, the horticultural product producers, the coffee and tea sector, livestock sector, and such other issues. These are issues that are required so that the public can start feeling.
Naam.
Without that emergency resuscitation, the perceptive issues are going to continue in the wrong direction. And I have known the president for 14 years.
Naam.
I believe he knows it. Whatever it is that the president is waiting is a bit alarming for most of us who have known him in terms of having these pro-poor programs at heart.
Emergency resuscitation is what you call it.
Yeah. Yes, yeah, thank you.
Tunahitaji kuchukua mapumziko, ila tukirejea pengine utaguzilia Seneta Madzayo kwa sekunde chache, tuchukue mapumziko. Mazungumzo haya ama hotuba hii ya rais inakuja wakati ambapo serikali ina sifa mbaya sana. Tumeona viongozi wa kidini wakizungumza, tumeona vijana wakizungumza. Kauli yenu kwanza, nyinyi mko wapi? Nyinyi kama ODM mko katika serikali ya muungano, mko wapi?
Kwa sasa unaonekana kuzungumza kuhusu uchumi mbaya, ila mnapoingia bungeni mpo katika kitanda kimoja na serikali ya Kenya Kwanza.
Nataka kukwambia hatuko ndani ya serikali hiyo. Nakwambia mimi kama kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge la Senate,
Naam. Aha.
hatujaenda tukasema tunataka kulala na wao katika kitanda kimoja.
Naam.
Wao tuliwasaidia kuwapatia wale watu ambao tunajua wanaweza kuwasaidia katika kikazi kuweza kuelekeza serikali.
Naam. Mazungumzo haya tutaendeleza baada ya mapumziko mafupi na taarifa chache tu, manake ni taarifa za saa 7 zinarejea. Lakini mtazamaji, tupo katika majengo ya bunge. Ninaye Seneta Ali Roba, seneta wa Mandera, kiongozi wa chama cha UDM. Vile vile ninaye Seneta Stewart Madzayo ambaye ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la Seneti, na pia seneta wa kaunti ya Kilifi. Mazungumzo ndio yameanza, mazungumzo ambayo yatakuwa yakiendelea wakati ambapo tunatarajia hotuba ya rais, wakati ambapo atakuwa akija kulizungumzia ama kulihutubia taifa kupitia wabunge wawakilishi wa wananchi hapa. Lois, studioni.